Mlima Ilulu mimi naufahamu vizuri sana, kama nilivyokuambia ni mlima umewakomboa mababu na mabibi zamani kwa vita za wakoloni Wangoni Wajerumani, waliponea sana kule porini. Sasa kule huko mbali huku unaona mlima uko mmoja, kumbe yule sie ni mmoja, ni vilele sita vilivyo tofauti.
Ndio.
Ukiwa mbali kinakutana kinakuwa kitu hiki kimoja, alafu kumefanana hapa kama pale, hapo kama pale, alafu kuna utata kwamba wewe si tuko hapa, ukifika tu kufika meta 100 urefu wa uwanja, yani ukiita kule mimi na kuitika wewe unisikii.
Kimoja. Ndio.
Tukarudisha zetu ndani tukatulia. Kutulia pale, baada ya muda kwenye majira saa 6 6 hivi tunatajwa majina, bwana mnahitajika mrudi nyumbani, tunakuacheni. Unaona bwana, nikasema sawa. Kwa hiyo mnatuacha mnatuacha vipi yani? Kwa mfano tunaondoka nyumbani ndio ngoma imeisha au ngoma inakuwa kwa vipi? Wakasema nyinyi tunahitajini kesho muje kwa majira saa 4. Akasema haina shida, kama kesho saa 4 tutakuja, haina noma. Hiyo ngoma mbona hamna baya. Sasa kitendo cha kuachiwa pale sasa, hatua kadhaa, nani hatua kadhaa tu. Sasa maana mimi kule da kuzungumza da J2K kama J2K anajulikana na J2K ana watu, ana waandishi wa habari katika media zote, kuja kumzungumza Radio Uhuru, Radio Free, kuja kumzungumza Radio Times, kuja kumzungumza Passion, kuja kumzungumza City Radio. Yani radio zote mimi nimechafua chafua kwa sababu mimi ni mdau namba moja. Radio gani ambayo utasikiliza bila kusikia J2K? Yani hiyo hakuna. Lazima umsikie J2K, J2K Fashion. Maana unajua J2K Fashion sababu na vitu vangu ambavyo ninavyoviuza fashion. Unaona bwana? Wakawa bwana pale wengine baadhi wamekuja wakaniojioji pale mbele na wao wenyewe wanaona mimi naojiwa. Bwana imekuwa kwa vipi? Nikaelezea yangu yote ya moyoni. Tukamaliza pale, nikarudi zangu home. Yule rafiki yangu kuondoka zake nyumbani na mimi na watu wa mtaani narudi zetu nyumbani. Basi watu wa kitaani wakafarijika, mimi nilifanyaje? Nimeachiwa. Unaona bwana, lakini wamemind kwa nini mpaka imetokea hivi? Hii swala lisiishe hili. Tukamalizana huko kumbe la safari. Watu wa kitaa, yani watu wa kitaani wamemind vile vile swala lisiishe, tukamalizana huko kumbe la safari.
Au jamii kiujumla imechukizwa na lile tukio.
Yani wamemind. Basi kesho asubuhi huwezi amini, ilipofika tu majira saa 3 hivi wanaingia radio moja inaitwa Wapo FM.
Naipata.
Wakaja pale kwenye habari zao za patapata. Kweli na mimi nikawapatia zile habari. Nimewapatia habari zile, wakasikitika za kusikitika pale. Basi wakarusha kipindi kile, maisha yakawa ndio hivyo. Unaona bwana, maisha yakawa ndio hivyo. Kwa hiyo ilipokuwa sasa takriban siku zinavyozidi kwenda zile. Siku zimeenda zimeenda, wale mabwana wakawa sasa wanataka ile ngoma ile iishe.
Waifukie.
Yani iishe, wakawa sasa wamenifuata kinyemela sasa nyumbani wamekuja. Bwana hii ngoma kama vipi? Iishe yani. Yani iishe kabisa. Nikamwambiaje? Sasa ngoma inaishaje wakati mimi bidhaa zangu zimeshaharibika? Cha kwanza hizo bidhaa zangu mimi zimeharibika. Kama mtakopo salio mnalo kunilipa mimi nilipeni. Hii ngoma iishe hapa hapa. Ila kama mtakuwa hamna, mimi cha msingi ili mimi niwaonyeshe kwa sababu nyinyi midandia gari kinyuma. Sio gari mdada nyinyi ya kwenu ni ya vibwengo. Mimi barua yangu nilishaiandaa, napeleka wapi? Napeleka zangu makao makuu ya wilayani.
Ndio wilayani yani.
Kwa hiyo mimi nikaandika ile barua nikapeleka kule wilayani.
Wilayani au ni mkoani kule?
Mkoani kabisa, mkoani.
Mkoani.
Nikaa nimepeleka kule mkoa wa Pwani kule katika habari zile.
Mkoa wa Pwani.
Kwa hiyo wao wanapokuja kuni soundisha pale ngoma ile ishe, hawajui kama mimi barua tayari nishapeleka. Naona bwana. Sasa mimi pale nilipopeleka ile barua sasa najua labda kesho kesho kutwa watasema tumalizane. Kesho kesho kutwa tumalizane. Kwa hiyo zile habari wale mabwana wale wakawa sasa wanaingia sometime wanilipe, sometime wataki kunilipa. Sasa na rafiki yangu mmoja hivi yupo katika gazeti moja hivi linaitwa yani ambalo linaitwa Dira. Dira gazeti lilikuwa linatoka kila Jumanne. La Dira lile. Kwa hiyo yule rafiki yangu ule naye akawa ule mchongo akawa ameumind. Akaja akachukua taarifa zangu zote. Sijaacha, nikamiminia zote. Na mpaka maaskari wote ambao walikuja pale kuja kunifuatilia, nimewataja wao mpaka namba zao zote za baigani zote sijaacha.
Za kazi. Ndio.
26 wote wale mimi namba zao tu nilikuwa nazo. Hapo ndo utajua mimi nimezipataje. Unaona eh? Nimezitaja kwenye magazeti. Unaona bwana. Kweli ile ripoti kaa imeenda.
Mkubwa akaiona, akatoka kule akawafuata pale. Alipowafuata akaja kuwauliza kama bwana kuna skendo gani? Ile skendo kweli ilikuwa walikuwa wanataka waifiche, lakini mazali mimi nishaiacha wazi hewani, watu wameshaona wengi. Kweli wameguswa na lile tukio. Unaona bwana, wameguswa sana na lile tukio. Hususan yule ambaye alioanza chanzo chake.
Chanzo.
Unaona bwana, mwisho wa picha wakawa sasa wanaomba samani kwa yule kiongozi, bwana sisi tuko hatujui, kwa sababu yule sisi ametuambia vibaya, amekuja kutuambia bwana sisi yeye yuko anapigwa. Yaani yeye, yani jamaa huyu asizuie kazi yake, alafu sasa anampiga.
Anazuiliwa asifanye kazi yake.
Yaani mimi hapa nampiga yule jamaa. Nampiga. Kuja kuangalia mimi sijampiga, ila tulikuwa tunapenda tu kimaneno tu. Naona bwana, yeye kawadanganya wenzake kwamba mimi nampiga, namzuia kufanya kazi yake. Kwa hiyo na wale akachukua jukumu lile lile. Kwa hiyo pale kiukweli jukumu ambalo anaonekana pale mdondoka jumba bovu mkuu wa kituo.
Kituo.
Inakuwaje mimi mpaka unaruhusu watu afu na wewe unahusika vipi kwenda kumfuata mtu?
Wakati wewe ni mkuu.
Nyakati wewe ni mkuu, na wakati wewe ni swala tu ambalo la kuagiza tu. Alafu watu wangapi? 26. Hivi kweli na akili yenu timamu kabisa mnamfuata mtu 26, mtu sio jambazi wala sio nini, mnamfuata mtu 26 na bunduki zenu. Kweli nyinyi mtakuwa mna akili kweli timamu? Kweli ile swala lile likawa sasa gumu zaidi, wakapewa pale, wakapewa siku kadhaa waende wamjibu yule kiongozi. Unaona bwana. Basi wale bwana wakanifuta tena, bwana ngoma tunaomba iishe. Sisi tutakulipa kama mimi natoka kabisa nataka hela. Mimi bidhaa zangu zimeibiwa, zimepotea, unaona bwana. Na nyinyi mlisema mtalipa. Sasa kwa nini msilipe ngoma iishe? Mimi swala kubwa tu kwenye bidhaa. Unaona bwana, haya mengine yote family life. Unaona bwana. Ah, wale bwana nilikuwa na wao wanazingua. Kwa hiyo kama wanazingua, mimi ngoma iendelee tu. Mimi nikaandika barua nyingine nikatuma. Bwana yeye, hawa bwana hawa sio poa. Hawa bwana hawataki mimi kunilipa changu. Unaona bwana, barua nyingine ya pili. Sasa kitachodili pale sasa. Wale mabwana wale itabidi wahamishwe kituo. Kishaonekana wale pale akili, yani kazi anayofanya pale sio kazi, bali anaendeshwa na wauni. Yani maana mafando amekuwa wauni. Yeye ina maana anasikiliza wafanyakazi na kati ndio kiongozi. Unamsikilizaje mtu wako wa chini? Na kati kiongozi atakao kama vile kiongozi ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo yule bwana pale Saumu yule kiukweli pale akahamishwa kile kituo. Akaenda wilaya moja inaitwa Kisarawe. Kisarawe huko ya Kazimzumbwi huko Manaromango ndio akahamishwa kule.
Ndio.
Aenda akafanya ile kazi yake kule. Na wengine kadhaa takriban kama walikuwa kama 7 hivi au 8. Nao wamehamishwa na wengine wakasitishwa kazi kabisa. Wasiendelee na kazi kwa sababu wamezingua. Unaona, wamezingua kabisa katika mazingira yale. Kwa sababu wale yule ambaye wa kwanza kabisa mwenye ile tukio amewadanganya wenzake. Sasa kinachodili pale nini? Si kazi atolewe.
Ndio.
Kazi itabidi atolewe. Kwa kazi yule alifukuzwa, hayupo kazini.
Alifukuzwa kazi.
Unaona bwana. Sasa na wao wengine wakahamishwa tu kazi. DC naye akaingiliwa kati. Imekuwa kwa vipi? Unajua ripoti hii? Akasema anaifahamu. Yeye tu akapewa tu hilo onyo. Na onyo lake hilo anatakiwa awe makini zaidi katika mazingira ya kazi kwa sasa hivi. Kitu chochote kinachojiri. Yaani mtu akitoa asifanye bila kuwasiliana na yeye. Unaona bwana. Basi mimi niliposikia ripoti ile pale wao wamehamishwa kazini. Mimi kikundi nafsi yangu pale imefanyaje?
Ilisuzika.
Imefarijika. Nikasema hizi hapa hata kama sijalipwa haki yangu imelizika. Nilipopata mimi zile ripoti bwana wale wamefukuzwa kazi, nikasema sio kweli. Wale bwana hawajafukuzwa kazi. Naona bwana, ngoja mimi niende huko huko nikasikilizie. Naona bwana, nikaza na wagana kaga naenda kule kule kusikilizia kwa ule mpelelezi wangu. Bwana yeye vipi, imekuwaje? 1 2 3 vipi? Mbona haki yangu siipati? Ndio nikapata hizo habari. Bwana kuna 1 2 3 hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi hao watu ambao uliokuwa labda una kesi nao tayari washahamishwa hapa. Kazi ina maana kesi yako ile ile imehamisha watu kazi. Kwa hiyo sasa hivi hapa watu wengine wapo Kisarawe huko wapi hivi na hivi. Naona bwana. Basi nikasema basi kama mazali imekuwa hivyo, mimi fresh tu, hata kama haki yangu hamjailipa mimi nafsi yangu imefanyaje? Imesuzika. Ila kwa hii tabia mtakayokuwa mnaifanya, msifanye tu wenyewe kwa watu wengine. Unaona bwana, msifanye kwa watu wengine kwa sababu mambo yanakuwa hayapendezi. Kwa hiyo ngoma ikawa imeishia pale. Mimi kwa nafsi yangu imefanyaje? Imefarijika. Natoka zangu pale, tumemaliza mkataba pale. Mimi narudi zangu home. Watu wa kitani nawaambia Watu wamefarijika, wekeni party, watu tukaweka party tukashangilia. Ngoma imeisha. Yani ngoma ikaisha hivyo. Toka siku hiyo huwezi amini, mimi wale mabwana wakawa sasa mimi marafiki zangu yani.
Wale wengine
Wale wengine ambao waliobakia, waliopata zile habari wakawa sasa mimi marafiki zangu. Yani marafiki zangu kweli wananikubali, chochote ambacho kinachotokea lazima waje muda mwingine kuja kuomba ushauri wangu au labda wanishirikishe tu.
ndio.
Bwana mimi kama labda hata jambo lake mtu anataka kuoa, anataka kufanyaje, lazima anione. Bwana kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo kikweli ngoma ilikaa imeenda tu kisalama. Tulikuwa tunaelewana tu vizuri mpaka natoka kule mitaa ile na hamia sehemu hii nyingine ya huku ya Nachingwea, yani kilo safi, yani maana tulikuwa tunaenda sawa. Hamna ambaye asionijua mimi pale na hapa kunifanyia mimi ubaya pale ni hakuna. Tulikuwa tunaenda tu safi tu, kwa sababu wale ambao walikuwa wanafanya matukio ya ajabu walishatolewa kazini pale. Hawapo. Kwa hiyo ngoma ilikuwa imeenda hivyo.
Ndugu mtazamaji wa Subra Media katika kipindi cha maisha yangu, nafikiri umepata simulizi kali ambayo inasisimua, ina hisia kali, lakini pia inafundisha katika maisha ya kiutawala na maisha ya sisi raia wa kawaida. Lakini mimi nina swali moja tu ambalo nataka nimuulize J2, inawezekana la kizushi kwa sababu kuna sehemu sijaelewa na inawezekana hata pia wewe mtazamaji wangu utakuwa hujaelewa. J2,
Yeah.
wakati unadai maslahi yako kwa lile jeshi la polisi ambalo lilikufanyia uovu, je, ni kweli duka lako lilikuwa limeibiwa kwa siku ile ambayo wewe ulikuwa umepelekwa kituoni kutokana na mlango kuachwa wazi, au ilikuwaje baada ya wewe kwenda kituoni? Nini kilitokea pale nyuma kwenye mlango wako wa biashara?
Safi sana. Hiyo swala ni la ukweli na ushahidi upo. Kwa sababu ushahidi mimi nilikuwa naenda kiushahidi. Yaani siendi tu kwa kukurupuka, yaani nilikuwa naenda hatua kwa hatua, na kwa sababu walitaka mashahidi. Mashahidi nikawa nao. Wakataka na vitu vilivyoharibika. Vitu vipo vilikuwepo. Wakaja wenyewe wakahakikisha zaidi, wakaamini ni kweli vitu vyake vimepotea na vingine vimeharibika.
Kwamba kuna watu waliingia baada ya nyinyi kutoka?
Waliingia watu sio kutoka, wamevunja vunja sana bidhaa nyingine. Yaani hususan sio kuiba tu na kuvunja. Ila sasa kwenye kuvunja pale, wale walikuwa sio watu ambao wakuiba, wale walikuwa wao wenyewe katika mazingira yale mshike mshike, purukushani purukushani.
Purukushani.
Kuna bidhaa nyingine ambazo walikuwa wamezivunja.
Asante sana blaza, mimi nikushukuru kwa sababu umetupatia kitu ambacho ni faida kwetu sisi watazamaji wa Subra Media katika kipindi cha maisha yangu. Lakini mimi ningesema utoe neno moja kwa jamii yanapotokea matatizo kama haya katika nafasi wanazoishi na jeshi la polisi au na wizara yoyote ambayo inahusika na utumishi wa umma.
Kwa jamii kama jamii, mimi ninachowaomba kitu kama hicho kinachotokea, cha kwanza kama mtu anatokea na matatizo kama hayo, kwanza cha kwanza usiwe kwanza muoge. Alafu ufuate sheria. Yaani cha kwanza ujue sheria, alafu usiwe muoga. Alafu nenda ngazi bin ngazi, utapata faida. Unaona bwana, ni faida utapata. Alafu cha kuwashauri sasa hivi serikali, sio kila mtu tu akumwajiri tu kwenye uaskari. Yaani kuna wengine ni watoto wa kiuni tu. Sio ambao kumchukua tu mtu yoyote tu kumwajiri tu bwana anafaa kwa askari, muangalie na vigezo. Usiangalie tu ganda la cheti, angalia na akili yake. Je, inakizi huyu mtu kumweka kwenye kazi la jeshi la polisi? Unajua ukisikia mtu yupo kwenye jeshi la polisi, kile ni kipaji, sio tu kuwa tu na cheti tu.
Wito.
Kwanza uwe na kipaji chenyewe cha ule polisi.
Sawa. Sawa.
Hiyo itasaidia.